Wa watu ndio wanaojidai ni watumishi wa Mungu. Ngoja tuwakomeshe kwanza. Kama jini mmoja au shetani mmoja au mganga mmoja anayetaka kujaribu kwamba kuna mtumishi mmoja hapa Ipanda anataka aharibu kazi, ajaribu sasa. Ngoja nikueleze. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka, ambaye anasema habari hizi wakati yeye ni mtu wa gizani, anasema kwamba wakaizunguka ile nyumba, wakataka sasa kuivamia. Ni kitendo amefanya kukutana kwenda kuingia kwenye nyumba ile. Anasema kwamba walijikuta wamepigwa choko moja, skadi moja, walitawanyika wote, alafu wengine walikufa. Alipona yeye, alipata majeraha. Hakuishia hapo, anasema hivi, nikapata hasira. Baada ya kupata hivyo, akasema nikajipanga. Shetani ana mambo, niwaambie, akishindwa anaenda kufanya jambo jingine mpaka akuweze. Akasema huyu mtumishi wa Mungu amenishindwa. Akasema haina shida, nitawatafuta watumishi wengine. Akafanya mapepo yake, akamtafuta watu, akatafuta watumishi wengine. Anasema akamtafuta mtumishi mmoja, nimemsahau jina lake, wa Kenya. Akajaribu naye ikatokea hivyo hivyo. Akafanya jaribio kidogo afe pale na yeye pia. Anasema nikashindwa. Akasema alikorudi kule kuzimu, shetani akasema ninakupa onyo la mwisho. Ukishindwa kwenda kufanya hii kazi, maana ilikuwa ni kibarua. Shetani anawaambia kwamba ukishindwa, hii ni mara ya mwisho.
Ndio.
Nimekupa mtihani wa kwanza ukafanya kwa mtumishi fulani umeshindwa. Sasa nakwambia umeenda tena sehemu fulani kwa mchungaji fulani umeshindwa. Akasema sasa ni mara ya mwisho. Ukishindwa ninakufunga kwenye gereza la kuzimu mpaka mwisho, hautatoka. Akasema ni mwisho, yani hii ninayokupa ni nafasi ya mwisho. Ukishindwa kwenda kutekeleza, ninaenda kukuua au kukufunga kule gerezani. Anaeleza, anasema ilipofika muda mwingine akasema ninajipanga nisije nikafungiwa kule kuzimu. Akasema nikajipanga tena. Akasema siku moja napo nimejaribu mkutano mmoja wa Dodoma, mtumishi mmoja nimemsahau jina lake, akawa amekaa kwenye mkutano, akakaa pale anahubiri nchini. Akasema nikaenda nikapewa taarifa na mtu mmoja, naye ni mganga wa kienyeji. Akasema bwana, kuna dili, maana huyu mtu ambaye ninamwelezea alikuwa mtu mkubwa. Kwa alikuwa wanamwamini wale waganga wengine walikuwa wanamwamini. Wakasema bwana, kuna kamkutano kengine hapa Dodoma. Kuna mtu kameanzisha mkutano hapa. Kwa sababu wewe ni mkuu tunakuamini, naomba njoo tusaidie tuvuruge huu mkutano. Anasema akapanga safari, akaondoka akaenda Dodoma. Wakati ameenda kwa yule mwenyeji wake ambaye ni mganga, amekaa mahali pale anajitahidi kutengeneza mambo yake, wamekaa na makabasha yake, sijui na mikia ya mbuzi, sijui na mikia ya ng'ombe, sijui na vibuyu, wamekaa pale wanacheza cheza, wanatengeneza manyanga yao ili kwenda kuharibu mkutano. Anasema wakatengeneza, wakatengeneza, wakatengeneza. Akasema nikaliagiza jini la moto ambalo nimelitaja linaitwa Nari Minari chini. Nikaliagiza mahali pale. Anasema nililiagiza kwa kusudi moja. Kwanza likamdondosha mhubiri atakayehubiri pale chini, alafu lisiishie pale, likaunguze vyombo vyote ambavyo wanatumia kuhubiria. Anasema hivyo. Baada ya hapo, anasema nilivyoliagiza lile chini, lilifika mahali pale, likafika pale likakuta moto usio wa kawaida, likaunguzwa vibaya mno. Anasema kwamba likatoka huko kwa alikokuwa kwenye mkutano lile jini, likamrudia yeye, likamrudia kwenye mwili wake yeye yule chini. Alafu lilivyorudi, sikiliza nikueleze, sikiliza nikueleze, hebu piga makofi kwanza kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Maneno yao, anasema huyu mtu baada ya kurudi lile chini likamrudia kwa nguvu zote, alafu likamkaa kwa nguvu, akaanza kushikia mwasho ambao sio wa kawaida, akahangaika, akateseka.
Eh. Ndio. Ndio.
Lile jini likarudi linaongea, linasema ya, umetutuma sehemu ya namna gani? Tumekuta kuna moto, kuna moto, tumekuta kuna moto, kuna moto. Vikamvamia vile vimachini, vikamvamia. Kuanzia pale anasema alianza kujihisi anaumwa miaka na miaka, yaani akaanza kupata maumivu, anawashwa kila ikifika jioni hapati amani, anawashwa mwili wake hapati amani.